Dr. Samia oye! Mheshimiwa DC oye! Na vilabu vyetu oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Mafia, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya na wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, ndugu yetu Dasi wa wilaya yetu hii, tambua uwepo wa Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Kiegeani, viongozi wetu wa chama cha mpira mkoa wa Pwani Korefa, pamoja na kile chama cha mpira hapa Mafia Farm, wachezaji au timu au vilabu mbalimbali, viongozi wote wa chama na serikali, nikitambua uwepo wa kamati yetu ya ulinzi na usalama, waamuzi wetu, wananchi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kipekee nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetupa taufiki, hatua na afya ya kuweza kukutana siku ya leo mahala hapa wakati kama huu. Shukurani ya pili ni ya kwenu, mmetenga muda mkaweza kuhudhuria kwa wingi katika tukio hili letu muhimu. Ndugu zangu, mimi leo sina la kusema hapa zaidi ya shukurani kwenu. Unajua, unapolianzisha jambo alafu wakatokea watu wa kukuunga mkono wakalishiriki jambo hilo, linakuwa ni jambo la faraja na furaha sana. Jipigeni makofi tafadhali. Ndugu zangu, imeshaelezwa mashindano haya tulianza toka mwaka 2021 22, tuweza kufanya 22 23 na sasa tunafanya 23 24. Ni miaka mitatu mtawalia tumeweza kufanya, na kila mwaka zawadi zile tumekuwa tukiziboresha. Ule mwaka wa kwanza mshindi wa kwanza alipata bajaji, mshindi wa pili akapata bodaboda, na mshindi wa tatu na wanne walipata zawadi za fedha pamoja na jezi kwa maana ya vifaa vya michezo. Mwaka jana tulipandisha ile zawadi ya kwanza kutoka bajaji mpaka kwenda kwenye guta la miguu mitatu, na zawadi ya pili ilibakia kuwa ni bodaboda. Zawadi ya tatu walipata fedha pamoja na vifaa vya michezo. Safari hii wenzetu wa NMB na wenzetu wa CRDB wameboresha tena zile zawadi zetu pamoja na hizi jezi ambazo tumetoa, lakini wameboresha. Mshindi wa kwanza atakwenda kupata keri, gari ile ya tani 2 sijui na nusu au 3.5 yenye thamani ya zaidi ya milioni 12. Mshindi wa pili atapata bodaboda yenye thamani ya zaidi ya milioni 3 na kitu. Mshindi wa tatu atapata milioni 1. Mshindi wa nne atapata shilingi 500,000. Makofi mengi tafadhali. Kwa ndugu zangu, ni michezo ni afya, michezo ni furaha, michezo ni ajira, lakini michezo inatengeneza upendo na ushirikiano. Kwa tuendelee kushirikiana kwenye maeneo haya, lakini tuendelee kushiriki michezo tukijua kwamba faida za michezo ni kubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadhara hii leo ni ya kwako. Lakini kabla sijakukaribisha, mimi nilikuwa na mambo matatu mafupi ya kuongea. La kwanza ni hili la uchaguzi. Tuko katika wakati wa uchaguzi na mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Tuko kwenye wakati wa kujiandikisha, sote tukajiandikisha katika kipindi hichi za siku 10 kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20. Tuweze kufanya hivyo kwa sababu ndipo tutapata sifa ya kwenda kupiga kura siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ndugu zanguni, kuanzia kesho, na naomba ujumbe huu wafikie wana Mafia wote, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatuletea madaktari bingwa katika kisiwa chetu, katika wilaya yetu, ambao watakuweko hapa kwa muda wa siku 5. Tunafahamu sisi tuko kisiwani, tunapopata changamoto ambazo zinahitaji ubobezi wa madaktari bingwa, ni lazima huduma hizi tukazipate katika hospitali kubwa za taifa Muhimbili, Mloganzila, Temeke na maeneo mengine. Dr. Samia ameliona hilo, wanaletwa madaktari hao bingwa katika maeneo yote. Kwa hiyo ndugu zetu, wazee wetu, wazazi wetu, marafiki zetu na jamaa zetu wote ambao wana changamoto ya aina moja au nyingine ya kiafya wajitokeze kuanzia kesho Jumatatu mpaka Ijumaa. Tutakuwa na hao madaktari katika hospitali yetu ya wilaya kwa ajili ya kutupa huduma hizo za kibingwa. Kwa hiyo huo ni ujumbe wa kwanza ambao tunatakiwa tukiondoka hapa twende tukaufanyie kazi.
Eneo la pili, hapo hapo kwenye madaktari bingwa, itakapofika Ijumaa tarehe 18 tutapokea tena timu ya madaktari bingwa maalum kabisa kwa ajili ya macho. Huduma hizi zitakuwa ni bure. Kwa hiyo sote ndugu zetu kule twende tukawape taarifa hizi kuhakikisha kwamba afya zetu zinakaa sawa sawa. Taarifa nyingine njema, Dr. Samia Suluhu Hassan anataka kusogeza huduma hizi za afya karibu zaidi ya wananchi. Kwa hiyo sasa kuna namba ya bure kabisa ambayo ni 119. Namba hii ipo pale maalum kwa ajili ya kina mama pamoja na watoto chini ya umri wa miaka 5. Utapopata changamoto eneo lolote huko kijijini kule, kitongojini kule, piga namba hii bure. Utakapopiga namba hii itapokelewa. Watakuuliza uko wapi, eneo gani, kata gani, kijiji gani, kitongoji gani. Ukishatoa tu taarifa kwamba umepata changamoto za mtoto au wewe mama mjamzito, utapata wao watapiga simu karibu ya kituo au zahanati ambayo iko karibu na wewe. Watatoka wataalamu kutoka kwenye hiyo zahanati, watakuja mpaka katika eneo ambalo umelitaja kwa ajili ya kukuhudumia. Wataangalia hali ya mgonjwa, kama anaweza kutibika pale pale, kwa maana ya huduma ya kwanza atapewa, lakini kama haiwezekani, wao ndio watambeba kwa ajili ya kumfikisha hospitali kwa ajili ya huduma nyingine zaidi. Kwa hiyo matangazo haya tuwafikishie watu wote. Huduma hizi ni maalum kabisa kwa ajili ya Dr. Samia Suluhu Hassan kusogeza huduma karibu, lakini tunafahamu huu ni ulimwengu wa kidijitali wa kuhakikisha kwamba huduma zetu zinakuwa za karibu kwa watu wote. Michezo oye! Mafia oye! Ndugu zangu, kwa uchache kabisa nilikuwa nataka nizungumze hayo. Wageni wetu kutoka Karefa, karibuni. Kama mlikuwa hamjawahi kufika Mafia, hapa ndiyo Mafia. Kwa hiyo karibuni sana, najisikieni mko nyumbani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijakuruhusu, tuko katika kata ya Kiegeani. Na kata hii ya Kiegeani hii mimi na mbunge mwenza hapa, kwa maana ya diwani wa hapa. Naomba uridhie Mheshimiwa DC, kabla sijakunyanyua nimpishe Mheshimiwa diwani angalau atupe neno na kusalimia hadhara hii, alafu nikuruhusu Mheshimiwa DC, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, niweze kuendelea na kazi tuliokualika uje kutufanyia. Mheshimiwa diwani.